Mbunge wa Likuyani Innocent Mugabe amekosoa agizo la Rais William Ruto la kuwazuia maafisa wa serikali kushiriki katika hafla za kuchangisha pesa almaarufu Harambee. Mugabe anasema kupiga marufuku wanasiasa na maafisa wa serikali kushiriki hafla hizo hakutashughulikia suala la ufisadi, ila uamuzi huo utawaumiza Wakenya wasio na hatia. Ruto alitoa agizo hilo jipya kufuatia malalamishi ya vijana kuhusu kiasi kikubwa cha fedha ambacho wanasiasa kutoka upande wa serikali walikuwa wakichangia kanisani. Mbunge wa Kapseret Oscar Sudi alikuwa miongoni mwa waliotajwa. Sudi hata hivyo alitangaza kwamba hatashiriki katika harambee yoyote kwa miaka 6 ijayo baada ya baadhi ya vijana wa Gen Z kumlenga.
Wengi wanapiga kelele ati Sudi anajenga makanisa, anatoa pesa mingi. Mimi nikikuja hapa Harambee Kesses nilipata waumini wa hiyo kanisa washachanga pesa. Yetu ni kule kujasia tu yale kidogo, halafu unasikia mtu anasema ati Sudi anatoa milioni 20 kwa kanisa. Sasa mimi nataka nitangaze ya kwamba kwa sababu hawa wenye wanataka hii kazi isimame, hata mimi nilikuwa nimechoka kidogo, wacha nisimamishe kwa miezi 6, wacha nifanye kazi ya barabara ya basari yangu ya CDF, hiyo ingine yote nimestop for 6 months, for 1 year, tuone kama kuna kitu tabadilika, ama muende mwambie hawa wenye walikuwa wanachochea wakuje waendelee na hiyo kazi. Hiyo ndio nimeamua.
Unasema kwanza tunakataa mambo ya harambee, ni sawa. Kukataa harambee haitasimamisha corruption. Hao watu wana shida. Watu wengi hapo wamesoma sababu walifanyiwa harambee waende wapi? Shule. Mashule yetu yamejengwa sababu ilifanya nini? Harambee. Makanisa yetu yamejengwa sababu ya nini? Ya harambee. Si mbaya. Ile kitu mbaya ni pesa ya nini? Ya wizi. Watu kuiba pesa ya serikali wanapeleka milioni 20, milioni 5 katika nini? Harambee.